Za KTN leo jioni hii, mtazamaji, tunaarifiwa kwamba moto mkubwa ambao ulizuka na kusababisha uharibifu wa mali katika shule ya upili ya Sigalame iliyoko katika eneo la Funyula, kaunti ya Busia. Hii ni mara ya nne shule hiyo ambayo imeshuhudia mkasa wa moto katika kipindi cha muhula mmoja na kupelekea kufungwa. Kuna tetesi kwamba moto ambao unaozuka mara kwa mara katika shule hiyo unasababishwa na mzozo uliopo baina ya usimamizi wa shule hiyo. Shule hiyo imefungwa na wanafunzi wote wakitakiwa kurejea nyumbani. Kwa upande wao, wazazi wameapa kutowarejesha watoto wao shuleni hadi mwalimu mkuu aondolewe na waliohusika kukamatwa. Mwanahabari Willy Lusige anatufungulia taarifa za KTN leo na taarifa hiyo.
Taswira hii ya moto, moshi na majivu imekuwa jambo la kawaida katika shule ya upili ya wavulana ya Sigalame. Kwa kipindi cha miezi michache, moto mkubwa umekuwa ukizuka shuleni hapa. Katika kisa cha hivi punde, mabweni matatu yaliteketezwa, ikiwa ni mara ya tatu katika kipindi cha muhula mmoja. Usiku wa kuamkia Jumanne, bweni la nne lilichomwa moto na watu wasiojulikana wakati wanafunzi walikuwa darasani.
Sisi tunajua ni nani anachoma shule. Hawa watoto wanaumizwa bure.
Kisa hiki kikisababisha shule hiyo kufungwa ghafla, wazazi wakitaka kujua ni nini chanzo cha msururu wa mioto hiyo.
Hata jana wakati hii domu ilikuwa inachomeka, wanafunzi hawakukuwa hapa, wanafunzi walikuwa darasani wanasoma, na walimu walikuwa hapo ndani.
Ikibainika wazi mzozo umekuwepo baina ya uongozi wa shule hiyo.
Kuna wale walikaa hapa shule wakaishi miaka yote na wakafikiria shule ni yao. They forgot their workers. Waliingia biashara na shule. When the new principal came, pia alikuja na makateli wake kufungia wale kukula na wake wanafungua tumbo. And that is what's ailing this school.
Usimamizi wa shule hiyo miezi kadhaa iliyopita ulikuwa umeiandikia barua tume ya kuajiri walimu TSC pamoja na Wizara ya Elimu kutaka mwalimu mkuu wa shule hiyo kuondolewa pamoja na naibu wake.
Alishaandika barua akapeana department na akademand transfer of the principal and the deputy. Nothing has happened.
Baada ya visa vitatu vya mwanzo, usimamizi wa shule hiyo ulipoona maafisa wa DCI wameshindwa kuwatambua walioteketeza mabweni ya shule hiyo, uliomba msaada kutoka kwa wapelelezi wa kibinafsi. Ikabainika kuwa wanafunzi hawajahusika katika kuteketezwa kwa mabweni ya shule hii. Je, ni nani aliyesababisha mikasa ya moto katika shule ya upili ya Sigalame?
Preliminary investigations, they are pointing a finger at internal wrangles. Students, our children, have no role in all this.
Sasa viongozi wa kisiasa pamoja na wazazi waliojawa na ghadhabu wameapa kutowarejesha wanafunzi wao shuleni humo hadi mwalimu mkuu na naibu wake wahamishwe.
Na pasipofanywa hivyo, hata mlete malaika hapa na bado tuko na hii shida procurement na nini, this school will continue getting burnt.
Pia wanataka walohusika kukamatwa na kufikishwa mahakamani.
The children are being persecuted for no apparent reason when the perpetrators of this exercise are within and amidst us.
Kinachosubiriwa sasa ni kuona ni kipi kitakachofanyika kupitia usimamizi wa shule hii na pia TSC. Willy Sige, KTN News, shule ya upili ya Sigalame, Funyula, katika kaunti ya Busia.
Vinavyosababisha ukimwi hususan kwa watoto sasa vimepigwa jeki baada ya Wizara ya Afya kupokea msaada wa dawa.